Niacha nyumbani.
Really?
Because I can't find it here.
You just take angalia vizuri.
I can't seem to find it. Has to be somewhere.
Ama you can just go and look if you left it at home. I could give you company.
At home.
Yeah.
I think I'll be fine alone. I'll just rush and then come back.
You don't want my company?
I did not intend to bring it that way. But it's fine, you can accompany me if you're comfortable.
Yeah, sure, I am. Shall we?
All right. Yes. Janice, karibu sana.
Thank you, Mike.
Huko ndio nyumbani.
Wow.
Feel free.
Thank you.
Yes. Sijui watu huko wameenda wapi. Nakuja?
Okay.
Sawa.
Habari ya mgeni?
Hi, poa sana.
Karibu.
Thank you. You are the maid, right?
Maid wa nani?
Who are you?
Na by the way nikuulize, hebu niambie nani amekuleta hapa kwanza?
And unaniuliza hivyo kama nani? I don't even know who you are.
Lena, nilikuwa nakutafuta.
Oh, nilikuwa kitchen.
Habari ya leo?
Mzuri.
Mmepatana na my colleague.
Tumepatana na yeye.
Oh, huyu anaitwa Janice, ni my colleague. Janice, this is my close friend, anaitwa Lena. Na ni rafiki yangu sana wa karibu. Pia tumetoka nyumbani mahali pamoja. Actually tulikuwa kwaya na yeye.
Karibu sana Janice.
Asante.
Eliza ako wapi?
Eliza anaosha vyombo.
Anaosha vyombo.
Mm.
Hey, Mike umerudi?
Nimerudi.
Naona uko na mgeni sasa.
Nimewaletea mgeni.
Wow.
That's good.
Yeah, oh, this is my colleague anaitwa Janice.
Oh.
Yeah, and this is Eliza, a friend to Lena.
Nice to meet you.
Yes.
It's a pleasure. Ni waserve drink gani? Janice?
Janice,
Just give me a glass of water.
you don't want juice?
No, thanks.
All right. Na mimi chai iko sawa.
Okay.
Eh.
Hata nilikuwa natayarisha chakula, acha niendelee nikitayarisha tayarisha.
Ah, vizuri.
Can I come help you?
No, we ni mgeni Janice.
No, I insist.
Nishazoea.
I insist. Nataka kukusaidia. Sipendi kukaa idle by the way.
Okay, sawa. Karibu.
Lena, mguu iko aje?
Yes. Mike, hata sasa hii nasikia kama nimepona.
Umepona?
Mm. Sina uchungu mwingi, kidogo tu.
Sifa zimrudie Mwenyezi Mungu.
Amen.
Amen.
Hey Janice, na si unajua kupika?
Nilifunzwa na nyanyangu kupika. Alikuwa mpishi kwa hizi mahoteli kubwa kubwa za Italiani. So,
No wonder hiyo chakula ilikuwa tamu sana.
asante.
Siku unakuja mara mingi kutuonyesha kupika.
Nitakuwa nakuja of course.
Sawa, karibu.
Asante.
Ha. Mike, na nikuulize, ninakaa kuwa maid?
Ah, hii imetoka wapi tena?
Uliza Janice, aliniita maid wakati aliingia hapa.
Janice, ulimuita maid?
Eh, hukushikanisha? I meant maid. As in, wewe ni mrembo, umeumbwa ukaumbika.
Ah,
Oh, pole, sikuelewa.
Ningeshangaa tena.
Pole, nisamehe, sikuelewa.
It's okay. I understand.
Sawa sawa. I really enjoyed your food by the way.
Thank you, Mike.
So acha nikatafute document.
Sure.
Sawa.
Sawa.
Aki huyu unakaa mara
Nitakuwa nakuja. So, mbona mnaishi huku?
Tulikuwa tumekuja huku juu Lena alikuwa msick. So mpaka apone.
Kwa nini? I thought huku ni kwa Mike. Mbona hii si hospitali?
Hapana Janice. Mike alikuwa churchmate wetu huko Ushago. So aliniambia nikuje huku ndio anipeleke hospitali. Ni rafiki yetu sana.
Oh, okay. Sawa. So mnakaa huku for how long?
Mpaka Mike atuambie ile siku tutarudi home.
Oh, okay.
Si utakuwa unakuja?
Nimeelewa. Nitakuwa nakuja.
Sawa, karibu.
Asante.